Mimi hata nacheka tu. Sasa huyu mdosi yangu anafikiria tu mimi ni maid wa kawaida. Hajui mimi namchunguza. Hey, hana habari. Nilikuwa natafuta evidence tano. Tayari nimepata nne kwa bedroom. Sasa hii moja ndio nimekosa. Sijui iko wapi. Nimeangalia kwa kitchen, kwa drawer, sijapata. Nimeangalia kwa store, sijapata. Nimeangalia kwa bedroom, sijapata. Kwani anaweza kuwa ameweka wapi? Kwa sababu hii kesi lazima tushinde. Ama ni wapi sijaiangalia, ama ni study room? Wacha nimalize malize hii kazi. Nenda niangalie hapo study room kama nitapata. Alafu sasa mtu juu ajui hata uko mission gani? Yeye ni makelele tu na kazi mingi. Atajua ajui. Mimi wacha nijifanye tu mjinga. Wacha nisumbue tu stairs. Nikijifanya msichana ya kazi. Atajua ajui. Atajua ajui hata. Kwanza unajua yeye hapendi kuona vumbi. Kikuja ni kuniuliza mbona naona vumbi? Nashika hivi, shika hivi. Kwanza leo nafanyia mzuri. Hata akishika hiyo vumbi hataona. Leo hata sitaki kelele. Vile nimepata hizo my evidence. Na mimi najua nikitoka hapa nitalipwa pesa mzuri. Niko na amani kwa roho. Kwanza nikipata hiyo ingine moja imebaki. Najifanya tu wiki moja. Alafu hiyo ingine naacha kazi. Ndio sasa nitakuwa nimeaccomplish my mission. Wacha nijikaze. Mungu wangu nakupenda. Mungu wangu nakupenda. Kwanza hii kazi nafaa niifanye na morali. Morali ya juu. Juu itanilipa mzuri hii. Sio nifanye na morali ya juu. Ni wapi anaweza kuwa ameweka hiyo ingine? Si nimeangalia pande zote mpaka kwa suti ndani sijapata. Hey, lakini yeye si mwerevu. Sasa unaandika msichana ya kazi hata hujajua kwao, alafu unamruhusu kuingia kila mahali. Ati wewe ndio utakuwa unaosha nguo, wewe ndio utakuwa unaingia kwa bedroom, panguza mzuri, tandika kitanda mzuri. Yeye hajui naangalia. Sasa hizo zingine nizipate chini ya kitanda. Ati anajifanya analalia kwa mattress. Hey, yeye si mwerevu. Atajua tuko kazi. Mimi naona sasa hapo si mbaya. Si hata hii iko sawa kabisa. Mimi sijui kama anaweza sema ni kuchafu. Hii naona nimempanguzia mzuri. Niende sasa niendelee na kazi yangu yenye nilituma hapa. Unajua hii si main job. Hii sasa ni kazi ya baadaye. Wacha mimi niende niangalie. Kwa hiyo study room kwa vitabu zake zote. Nikikosa nitajua kesho nitaangalia wapi. Wacha kwanza niache hapo. Ning'ang'ane na ile ilinileta hapa. Hiyo unajua hii ni part time. Yeye hajui. Hii ni part time. Na lazima ile kitu natafuta tupate. Lazima tupate, na vitabu ni mingi. Hata sijui naweza tafuta gani. Hiyo document lazima nipate hiyo. Hiyo nitakuwa naamka saa 10 kufanya kazi. Ninamaliza. Akienda kazi, mimi nabaki nikitafuta. Yeye hajui nafanya nini kwake. Sababu yeye akikuja ni kujifanya tu. Siona. Kwani anaweza kuwa ameweka wapi kweli? Si hapo. Na hii inaweza kuwa na nini ndani? Si hapo. Mbona kuna vitabu mingi? Anaweza kuwa ameweka hapa ndani kweli? Niko sure ameficha tu mahali. Si hapo. Nimekosa. Nimekosa, si hapa ndani. Yeye anafikiria sitapata kitu natafuta kweli. Kwani hii ni nyumba ya kwanza kwenda kufanya kazi? Eh? Si ni miaka yangu ya 10 nikitafuta evidence kwa manyumba. Kwani yake itanishinda aje?
Anajifanya vile atashinda kesi. Ajui niko na evidence tayari. Nimebakisha moja peke yake. Utajua ajui. Ataanza kujiongelesha peke yake hii mzee. Nimekosa. Nitatafuta tu mpaka nipate. Mpaka nipate hiyo kitu. Si kama iko kwa hii kitabu. Sijui. Chini angalia. Haiko hapo. Niangalie kwa hii ingine. Iko hapo. Na ile naangalia naona kama ndio inaweza kuwa imewekwa ndani, hakuna. Mimi sitachoka. Kesho nikikuja sasa nisipopata leo, tafuta kwa hii vitabu zote moja kwa moja, penji kwa penji, mpaka nipate kitu natafuta, mpaka nipate. Hii inaweza kuwa nini kweli? Wa. Kalamu 200 ikauzwa na elfu ngapi jamani? Milioni 2. Kwani hiyo kalamu ilikuwa inanunuliwa pesa ngapi? Kalamu ya kuandika tu 200 inauzwa milioni 2. Ni kama alikuwa anaongeza tu maziro. Imagine alikuwa anaongeza maziro mbele. Huyu atamaliza pesa. Tusipokuwa mwangalifu, acha tumalize. Acha nipige picha. Tumie mdosi yangu. Anafikiria ni mjanja. Atajua hajui. We mzee. Raundi hii utajua hujui. Utajua hujui. Mission accomplished. Now I'm the happiest woman in this world. Inamaanisha hizo vitu zote nimepromisiwa sasa nitalipwa pesa mzuri. Acha nimalize hii next week. Niache kazi. Nirudi mdozi anitume kwa nyumba ingine juu unaona hii kazi naifanyanga vizuri. Acha nimpigie tu simu. Hata siwezi ngoja. Acha tu nipige simu. Ajue mambo iko swari. Ajue mambo iko swari. Hello sir. Nilikuwa nakwambia hizo vitu nilikuwa natafuta zote nimepata. Evidence niko naye, nimepata hizo document zote zikiwa 5. Nitakutumia. Yes sir. Sasa leo niko na furaha kwa sababu nimefanya ile kazi ulinituma tena mzuri. Yes sir. Nitafanya hivyo sir. Ni sawa. Oh, nijifanye tu mjinga kwanza. Oh, kwa mwezi moja ni sawa. Alafu kwa hiyo mwezi mmoja nitamfanyia kazi mzuri kabisa. Unajua anapendanga niamke mapema. Sasa kesho jua niambie niamkake saa 10, nitaanza kuamka hata saa 9 ndio nimfurahishe kabisa. Alafu akikuja anapata kila mahali iko sawa, iko safi, ndio asije akanishuku. Ni sawa. Nimeshukuru sana. Asante sana. Kazi imeisha, imeng'aa. Kazi imeng'aa kabisa sasa. Kazi imeng'aa kabisa.